Vijana hawa mheshimiwa, ni vijana wapambanaji, ni vijana wenzetu. Tunathamini jitihada na juhudi ambazo wanazifanya, na sisi kama serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wakati anatuteua alituagiza nendeni mkatende haki kwa wananchi wa Simiyu, na mimi hilo ninalisimamia kwa nguvu kubwa. Na wananchi niwaambie, katika mkoa huu wa Simiyu hakuna mwananchi ataonewa na mtu, mkuu wa mkoa nikiwepo hapa. Wajibu wangu wa kwanza ni kulinda haki zenu. Wajibu wa pili, usalama katika maeneo yetu. Lakini wajibu wa tatu ni kusimamia miradi ya maendeleo nikishirikiana na wakuu wa wilaya wenzangu na wakurugenzi, katibu tawala na timu nzima ya serikali. Mheshimiwa Waziri, mimi nina mambo machache sana. Jambo la kwanza, katika mkoa huu, ndugu wananchi mlioko hapa, tangu nimeteuliwa nina miezi miwili, lakini fedha ambazo rais amezileta hapa, Mheshimiwa Waziri, ni fedha nyingi. Miradi mikubwa ya maendeleo inatekelezwa katika mkoa huu. Hapa pana changamoto ya maji, Mheshimiwa Waziri, lakini kwa habari njema rais ameleta fedha bilioni 440. Pigeni makofi wananchi wa Simiyu. Na mradi ule utakamilika baada ya miaka miwili, kwa maana ya mwakani Disemba 2025. Na mradi ule ukikamilika, Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa wilaya zote, halmashauri zote wanaenda kupata maji safi na salama. Pigeni makofi kwa serikali yenu, Mheshimiwa Waziri. Lakini tuna miradi mingi ya elimu, tuna miradi ya barabara, tuna miradi ambayo ukiangalia kwa macho na thamani ni miradi yenye tija kubwa. Wananchi wa Simiyu, wito wangu kwenu, tuzidi kushirikiana na serikali, tuzidi kumuunga mkono rais wetu. Wanasema mnyonge anyongwe, haki yake afanye nini? Apewe. Rais wetu anafanya kazi kubwa na wananchi wa Simiyu tunaomba ushirikiano katika kufanya kazi. Tembeeni kifua mbele, jueni serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuleta mageuzi na mapinduzi ya kiuchumi, ya kisiasa na maendeleo. Wajibu wetu sisi ni kulinda miradi iliyopo. Wajibu wa pili ni kuipenda nchi yetu. Wajibu wa tatu ni kumwomba Mungu alete amani zidi kufanya nini? Kutawala. La kumaliza, tukajiandikishe. Twende tukachague viongozi. Twende tukafanye kazi, tukapate vitambulisho, tukahamasishe na wengine kujiandikisha miaka 18 na kuendelea. Twendeni tukajiandikishe ili tuweze kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwakani. Itoshe kusema ninawashukuru sana.